Na mtazamaji, tukisonga katika kaunti ya Bungoma, tunaona kuwa wanaharakati wa shirika la kijamii katika kaunti ya Bungoma wametishia kuelekea kortini kushtaki bunge la kaunti hiyo kwa ubadhirifu wa fedha. Hii ni baada ya bunge la kaunti hiyo kushindwa kuwajibika katika kazi yao ya uchunguzi jinsi fedha zinavyotumika katika bunge hilo. Kulingana na stakabadhi zinazodaiwa kuwa ushahidi kuonyesha jinsi ubadhirifu unavyoendelezwa kati ya karani wa bunge John Mosongo alishirikiana na wakilishi wadi katika bunge hilo. Wanaharakati hao wanadai kuwa hawana imani na bunge hilo kwa mambo ya uwazi na uwajibikaji, ndiposa wameamua kwenda kortini kwa niaba ya wakazi wa kaunti ya Bungoma. Wamevitaka vitengo husika ikiwemo tume ya kupambana na ufisadi EACC na ofisi ya kiongozi wa mashtaka ya umma kuingilia kati.
Ya Bungoma hatuiamini katika kazi ya oversight. Pengine mheshimiwa apatikane moja ama wawili wenye wanaweza aminika, lakini wengi, mimi kama Mkenya, member wa civil society ya Bungoma, siwezi amini hao, kwa sababu mambo mengi haya ambayo tunazungumza na saizi kwa media ni maneno ambayo tumeweza kuongea na baadhi yao tukawaambia jinsi assembly ya Bungoma inavyoendeshwa. Na kama sisi tunaongea nao hivyo, na hao hawawezi enda hata kwa floor of the house. Hata la kusikitisha ni hili. Sheria inasema kila miezi mitatu lazima assembly ya Bungoma iwe na quarterly report katika assembly. Clerk anatakana alete hiyo report, waheshimiwa waangalie assembly yao inaendeshwa namna gani.
Kuanzia wiki hii kwa siku 7 wa impeach clerk wa assembly ya Bungoma Bwana John Mosongo, ndio tutajua ya kwamba assembly watu wa Bungoma wako na representative ambao wanawajali. Iwapo hawawezi kumuondoa clerk kwa ofisi, inamaanisha ya kwamba ufisadi wote ambao umeendelea katika county assembly ya Bungoma, wao pia ni wahusika wakuu, kwa sababu wao ndio representative wa wananchi. Na sisi kama mashirika ya kijamii tuko tayari kupambana na clerk. Iwapo DPP hatafanya vile sisi tumeuliza, sisi wenyewe tuko na evidence ya kutosha, tutaanzisha public prosecution sisi wenyewe tupeleke Mosongo kotini.
Kusema kwamba Bungoma County Assembly wapigana ufisadi, nataka kukanusha. Ma MCAs wa Bungoma wako imara na tutapambana na ufisadi ikiwa utaletwa mbele yetu. Wakileta kwenye assembly, najua kwamba MCAs wa Bungoma wako imara, tutapambana na tutafanyia watu wetu kazi jinsi ushahidi tutakavyoletwa.
We are appealing to Mr. Nurdin Haji and our brother Kinoti of DCIO that take up these matters of Bungoma seriously. We have already done a letter to you, to the office of the DPP. We are doing a letter to the DCIO.